Tena nilihudhuria.
And the pastor said, "We have a crusade.
Mchungaji wa hilo kanisa akasema tuko na crusade
And I want people who have 1,000 and above to stand up."
na ningependa wale wako na zaidi ya 1,000 wasimame, na watu wakasimama, Watu 10.
And people stood. 10 people. I was number 11.
Nilikuwa wa nambari ya 11, niliambiwa keti, hatutaki nambari ya 11.
I was told to sit down. We don't want number 11. The God told me 10.
Mungu akaniambia 10, kwa sababu umechelewa uketi.
Because you have stood late, you sit. Giving.
Kutoa.
Those who have known how to give.
Wale ambao wanajua vile wanatoa,
I want to tell you they stood up.
nakwambia ya kwamba kuna baraka.
That's why the Bible says they gave less.
Biblia inasema wakatoa.
After the decree, after the order,
Baada ya amrisho wakaanza kutoa.
they started giving. I want to end like this.
Ningependa kumaliza hivi.
If you can be in the group of "I want to give,"
Kama uko na kikundi ambacho kinasema ningependa kutoa,
that group, thanksgiving,
shukurani,
that's where blessings are.
hapo ndipo baraka hupatikana, hapo ndipo chemchemi ya baraka hupatikana.
That's where blessings are. When you are a thanksgiver,
Na wewe mtoaji wa shukurani,
faithfulness is with you.
shukurani zimejaa kwako na unatoa kwa kiwango kizuri, kiwango ambacho kimebarikiwa, na hicho ndicho kikundi baraka hutokea.
And you give good measure, measure that is pressed down. That is the group where blessings are. In Jerusalem, people started giving.
Hapo Yerusalemu watu wakaanza kutoa.
Bwana asifiwe.
Amen.
When they started giving, there was plenty.
Wakati ambapo walianza kutoa, wakajawa na vingi, vingi vikajaa, mpaka vingi vikasalia, kwa sababu walitoa.
There was enough. There were leftovers. Because they gave. Because they gave.
Kwa sababu walitoa.
Paul said
Paulo akasema
in the book of Philippians, First Timothy,
katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, ni kanisa la Filipi peke yake inajua jinsi ya kutoa, kwa sababu wanajua wakati ambapo wanatoa wanapokea.
that only the Philippian church that knows how to give. Because they know when they give, they receive. I want to thank God for this day.
Nipenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo.
He has talked to us about giving.
Anatuzungumzia kuhusu kutoa.
Sometimes we are not serious in giving.
Wakati mwingine hatumaanishi kwa kutoa, hatumaanishi wakati wa kutoa.
We are not serious in giving. Somebody who is serious in giving
Mtu ambaye anamaanisha kwa kutoa si mtu ambaye analazimishwa,
is not pushed. It's not somebody who grumbles.
si mtu ambaye ananung'unika.
He wants to give.
Amependa kutoa, anapenda kutoa.
He wants to give. That's the group I admire.
Hicho ndicho kikundi na thamani, hicho ndicho kikundi na thamani.
I don't know which group you have admired.
Sijui wewe ni kikundi gani thamani.
If you admire the third group,
Kama unathamani, unakithamania kikundi cha tatu, hapo sasa nami niko pamoja na wewe.
then there I am with you. I want all of us to rise up.
Ningependa kila mmoja akainuke juu vile tunaenda kuzungumza na Mungu.
As we speak to God, we rise up so that you can ask yourself, where do you belong?
Ndiposa ukamuuliza wewe unapatikana wapi katika kikundi gani?
In which group are you?
Kikundi gani unapatikana?
If you are a grudge giver, God welcomes a thanksgiver.
Kama ni mtu ambaye Mungu anakaribisha wale ambao wanatoa kwa shukrani.
I want us to take some time, talk to God,
Ningependa uchukue muda uzungumze na Mungu.
so that you can evaluate yourself.
Mbose ukaweze kaione.
Where are you? Let's close our eyes
Wache tukafumbe macho yetu
when we want and talk to God.
wakati ambao tunataka kuzungumza na Mungu.
Because the Bible says, when they started giving, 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 that's the time there was plenty.
Maana Biblia inasema wakati walianza kutoa, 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 wakati walianza kutoa. Huo ndio wakati vilijaa vingi, au ndio wakati ulijaa vingi.
That's the time there was plenty.
Haleluya.
I want us to give.
Ningependa kuzungumza na Mungu.
The Bible is telling us to give.
Biblia inatuambia tutoe.
Whenever we are called upon to give in our respective churches, we give for the glory of God.
Mahali popote tumeitwa tutoe, wache tukatoe. Tutoe kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
We give for the glory of God so that blessings can abound
Tutoe kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ndiposa baraka zikaweza kujaa
with you and right from here up to your own.
kutoka hapa hata kwako nyumbani zikaweza kuandama.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let us take time to tell God, evaluate yourself, evaluate yourself,
Wacha tuchukue muda tuambie Mungu. Oh, hallelujah. Examine, jichunguze moyo wako.
so that God can help us.
Ndiposa Mungu atusaidie.
If we don't belong to the third group,
Kama wewe uko katika kikundi cha tatu, Mungu atuwezeshe
then God should help us to move from these other two groups and be The third group, a group that wants to give, a group that wants to give for the glory of God.
kutoka kwa hivi vikundi viwili na kuingia katika kikundi cha tatu. Kikundi ambacho kinataka kutoa, kikundi kinajitolea kutoa kwa utukufu wa Mungu.
They don't give because they want to be seen.
Hawapeani maana hawataki kuonewa,
They are not giving because people should see them.
hawatoi kwa sababu watu hawaone, maana wamemwona Mungu.
But the unseen God is the one who sees them.
Ni Mungu anawaona.
Jacob, remember that when he went to Laban's place,
Yakobo alikumbuka wakati aliingia katika nyumba ya Balaamu,
Laban was blessed.
Labani akabarikiwa.
But there's one thing that I like there.
Kitu kimoja napenda kutoka huko.
When the question he asked, when will I go to my home?
Kuna swali aliuliza, ni wakati gani tena?
When will I go to my home?
Ni wakati upi nitarejea nyumbani na kubarikiwa pia?
And also be blessed. So you remember, the blessing must also go home.
Na kukumbuka hivyo, lazima utoe uende nyumbani.
I want to thank you, Lord. You are God Almighty.
Namshukuru Mungu. Wewe ni Mungu mkuu.
Oh, katika jina la Yesu, we worship you, my Father.
Hallelujah. Hallelujah.
We thank you because you are able.
Yes, Lord, we are.
We thank you because you are Adonai.
Yes, you are good.
You are God who takes care of us.
The mighty.
In the name of Jesus.
Katika jina la Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, we thank you, Lord.
Hallelujah, you are worthy.
If there is anybody who wants me to pray with him or her, you can raise your hand, your right hand up as we pray together.
Iwapo kuna mmoja ambaye anahitaji tuombe, unaweza kuinua mkono wako wa kulia vile tunaenda kuomba kwa pamoja.
I want to give.
Aha.
Thank you, thank you because of those hands.
Nashukuru kwa sababu ya hii mikono.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mkuu.
you are God Almighty. You have spoken to us the way you wanted to speak to us.
Umezungumza na sisi ulivyokuwa unataka.
Blessings came in Jerusalem when people started giving.
Baraka huko hapo Yerusalemu, wakati watu walianza kutoa, wakati walianza kutoa, uliwabariki,
When they started giving, you blessed them. You blessed them abundantly.
uliwabariki na vingi, kulikuwa kuna vingi mpaka masalio.
There was enough, and there were leftovers. I want to thank you for those hands.
Na shukuru kwa hiyo mikono, kila mmoja wao anajua kwa nini mikono iko juu.
Each and every one of them knows why the hand is up. Fulfill according to the will.
Timiza kulingana na mapenzi yako,
Fulfill according to each one's will.
tutimiza kulingana na kila mmoja mapenzi yako, kwa sababu yule dada anahitaji vitu, anahitaji baraka.
Because he or she wants abundance, wants blessing. And I want to thank you to the God.
Na kushukuru Baba, kwa maana wewe ndiye
You are the one who will bless them.
utakayewabariki kuanzia leo, watapakia kwa uaminifu, kwa sababu kupakia mwaminifu na kwa kutoa kila zao, na hiyo ndiyo itabariki, wabarikiwe.
From today, they will remain faithful. Because remain faithful and giving everything is that which will make them be blessed. I want to thank you because you are blessed.
Nakushukuru maana umewabariki,
I want to thank you because you have instructed them
nakushukuru maana umewafundisha yale ambayo yanahitajika kufanya wakati wanaendelea mbele,
what you need them to do as they move forward and as they attend the church service all the time, that they may be first givers.
wakati wanahudhuria kanisa kila wakati, ya kwamba wao watoaji wa kwanza na watoe kwa uaminifu, ndiposa wabarikiwe.
They may give in a hasty so that they can be blessed. I pray believing you have done the needful.
Naomba nikiamini umetimiza malengo yako katika jina la Yesu.
In Jesus' name, I pray and believe.
Ninaomba nikiamini.
Amen.
Amen.
Thank you very much. You can get seated.
Asante sana, unaweza kukaa.
Overseer, I have stopped there. You can take over from here.
Amen. Amen.
Amen. How many of us have been blessed this morning? Let us appreciate God with a good hand clap. Amen. Thank you so much, servant of God, for reminding us one more time that we need to be faithful in our giving. Amen. How many are faithful in their giving? Raise up your hands. Those who are faithful in their giving, raise up your hands. I want to count all of you. Oh my God, we are very few. Amen. Before we give our tithes and our offerings, I want to make an announcement. There is one of us here who's going to wed. Kwa hivyo there is a wedding announcement I want to make before, as we prepare to give unto the Lord. Let me, hebu nisome tangazo la harusi. Tangazo, tangazo.